Yeah. This is not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Yaje wase Alberto, Maisha States, tumerudi job tena bana usikii. Na vile snow imejaa kwa ground. Tumerudi job tena. Tuko hapa housing development fulani hapa place inaitwa Buffalo. Angalia vile ground inakaa. Sijui asema nini. Msikie kweli. Tuko hapa hii housing development. Na hii place inaitwa Hopkins Lane. Ndio hapa bana. Tumerudi job na snow imejaa ni aje. Since Thanksgiving. Hii ndio kama day one since maybe a week and a half ago. Hiyo bana, so naingia pit mdogo mdogo, bado ni asubuhi. Acha niwashow vile barabara inakaa. Unaona kuna kaa white bana. Snow kwa grao. Kwa hivyo bana huku hivi. One day tuko fiti, the next day tuko na snow everywhere. Hiyo story bana. Temperature, acha niwashow temperature. Ni how much? Ile mget understanding. Kwa compare. Minus 20. Temp ni minus 20. Nini imehappen? Minus 20. Sawa. Ndio tuko hapa bana. Niko place ocha ocha kiasi, Buffalo, Minnesota. Mpaka kiwe na fog fog kiasi. Anyway, tuende basi. Ala, na skid kidogo tena. Oh, imeanza kumelt kiasi juu ya jua. So naenda place si mbali sana, kama kitu ka half an hour hivi. Kuna hiyo housing development, walikuwa na extra hiyo mchanga extra. So tunaimove kwa pit mdogo mdogo tu. Hii ndio siku yangu ya first kudo job this week. Juu holiday imeisha, sasa hivi nangojea Christmas. Kangekuwa sina watu wengi kwa mtaani saa hii. Samabani. Hii baridi bana. You never get used to it. Na ule wali ina change too within a few weeks. Snow imeanza last week by the way, ilikuwa dry kidogo kidogo, alafu ikafika tu Wednesday hivi ikaanza kumwagika. Hii imemwagika usikii. By Thursday everything imesha covered. Nimedunga dunga yard work kidogo. The last video. Ala hiyo job wali cancel the next day, wali cancel sikuenda job. Sema kwa hivyo for a whole week. Hata hiyo wamenisurprise jana ati niaje kuna job kwa available, nikasho. Okay, sasa acha niende job basi. Wazee huwezi cheka na hii job bana. Hii job ni 1,000 kwa day plus. So ndio hii lake hapa hivi hata huwezi iona, iko covered na snow. Kama unaona kuna open mass huko hivyo mahali imefunguka, ndio hiyo basi. Lake yenyewe ndio hii. Hiyo place unaona white hapo kama big field, hiyo ni lake. Na freeze kabisa. Alafu hapa ndio downtown Buffalo. Unaona Buffalo Lake sign, ndio hiyo sign hapo. So hii ni trip moja tunachukua tu mchanga tunaenda kwa pit tuna dump alafu narudi. So hopefully ndawachapia trip mzima. Hopefully, sijui. Na hope ikuwe hivyo trip mzima tukue poa to flow.
Hapa Buffalo sasa. Downtown. Tuko na huyu msee anarudi already. Nimeanza na maishu asubuhi usikii. Oh, Richard. Ni Richard. Na pronounce vile imeandikwa Richard. Post Office, Buffalo City Center. Kuna Freemasons hapa mahali, Freemasons. Ah, nimeimiss ama nishaipita already. I think nishapita hiyo building. Tukirudi. Nimeanza asubuhi mwanzo tires zangu zilikuwa a little bit flat. Steer tires hizo za mbele hizi. So nimesimama nikazi fill up. Nataka kudo video nikaona sisikii poa kudo video. So maybe this time of the day ndio the best time kudo video ya leo. 9:48. Chapa trip mzima bana, tuone inaendaje. Roundabout hapa clean. Alafu na hii railway crossing. Na miss nini beat hapa? Ka missing something. Like only cold hivyo. Sima hapa hivi before train ikuje. Ama naweza toshea. 1 2 naweza toshea. Twende tu. So leo nimebeba kachai. Ndio hii chai hapa hivi warm. Imekuwa while before nikunywe kitu warm. Mbona kioo inakaa hivyo bana? Na fog up na mimi na track record video bana. The hell? So ndio hizi majob za winter bana, yakuwaga hivyo. Si kila mtu yuko available, but the rest of us all are available, tuna come to job. Ni hustle kiasi for the same pay. Nothing really changes much. Ikiona ni concerned ina fog up, sijui kwa nini. Oh, nikata heat kwenda chini juu juu kinachoma. Sasa hii naenda away from the sun. Sasa imekuwa a little bit different. TNB. Oh. Oh. Wright County Public Works. Wazira sioni kioo, nini mbaya bana? Which setting should work? Nifungue dirisha ama? Sijui what works. Sijui nimeweka heat. Haisaidii. Nimeweka AC. Acha nitoe AC maybe. So hapa ni ocha ocha, kuna kaa. Barabara iko white kabisa. Check hizo leaves. Hakuna leaves yani ni kama hizo ma branches kuna ma Imefreeze, hiyo ice imefreeze ndani yake. Na huyu msee pia tuko na huyu msee job. Hata huyu kila mtu yuko hapa kwani ala ni mimi niko nyuma peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa kijaza tayari ni hewa. Cheki hizo miti vile zinakaa bana, cheki. Sijui kama mnaziona. Hizo white white hizo. Hii ni snow imekwamia hapo hivyo. Oh. Niko loaded mbaya. So tuko hapa hivi Buffalo alafu tunaenda Monticello. Hiyo ndio hii trip mzima hivi. Mahali nimechukua ni housing development alafu na bring kwa pit. Pit moja ya hii kampuni mudu nunua job wali kama wamelease ama walibuy, whichever which is which. Juu mara mob kwa hii mtaa mu mwaga mchanga huko. So niko a little bit rusty. Niko na kama a week and a half off approximately. I think the last day nilido job, yeah, ni kama 2 weeks ago approximately. Nilifanya do job last week same time kama leo, lakini ilikuwa holiday. Oh, Thanksgiving. So job imekuwa tu kuchukua watoi chuo na ku babysit ule mtoi mdogo. Naona mazima video zime blow up zile ma unajua nilifanya hivi, nimechukua zile ma man cave za before za kama 2023, alafu nikazikatakata hivi in small pieces, nikaweka ma caption, nikazi optimize for TikTok. Yeah, so wanazienjoy ni aje. Nimeanza playlist inaitwa Man Cave Talk Clips. Yeah, so naziwatch ni aje. So nikaona that's a really good idea. Sikuwahi fikiria hivyo before. I mean, nilikuwa najua ni vile sikuwa na time poa. Sasa hivi mwana nataka nadunga ma shorts. So basi sitaki kudunga ma shorts kwa YouTube yenyewe juu YouTube kuna vile I grow vile hiyo ingine. Au labda tutaona tu, labda naanza kupost Man Cave kwa nini? Ama nifungue channel moja inaitwa Man Cave Talk. Enyewe hata sijui kuna story mob ya hii YouTube vile inasemaje. Nimeoff. Angalia vile kioo ina fog bana. Kia nani? Tuna mbele kweli hata sijui. Na fog up. Sijui niweke baridi ama niweke joto. I don't know which is which. So kama doing video mazee, kama una doing TikTok mazee, anza kuongea. Ongea na wananchi. Sijui mbona sana naogopa kufanya hivyo. Mwaga hata leo niko off sana leo. Sija drive truck for a while. Sija make video kwa truck for a while. So leo niko off kiasi. Unaona? Niko so off. Off the script. On anything. Mbona nifanyie hivi kitu bana? Ina fog up. So pit ndio hiyo hapa hivi naingia in a few minutes. Niko loaded sahi, so siwezi bonga mambo. Acha tu dump alafu tutaongea fiti tukirudi.
Hapa hapa hivi. Valley Paving. Inaitwaje? Sportsman Club. Hii place ni gun range by the way. Kuna wasee kama kujifundisha kushoot hapa hivi. Oh. Ni ka gun range kiasi hivi. Ingia pit sasa. Angalia Mac. Mac ingine. Hii ni kampuni gani? Fen. Oh, ni Fen. Au ni wa brand moja. Unajua hiyo ndio brand loyalty ni poa sana by the way. Uko na brand moja inakuwa easy ya kumaneuver juu una any repairs ni the same thing. Kama niko na dream ya kubuild fleet, lakini sasa ni kama naona sijui maybe niko on ama niko off. Juu hao watu ni very demanding. Na nikianza hiyo story ya kubuild fleet nda hata sijui which is which. Niko na issue mbili mimi, kuna vile wife atakarudi chuo apate conventional job, ataka drive truck anymore. Mimi namuuliza kwa nini, but unajua ni hard ku convince msee adu, yani vision yangu ni vision yangu, iwezi kwa vision yake pia. Nimetaka kumshow ni poa build business kwanza ikuwe kubwa, alafu ndio kisha build business hiyo do aende rudi chuo polepole at her own pace. Lakini yeye haoni hivyo, yaona kama tu nafaa aende chuo amalizane naye. Unaona? Iko rough ni aje? Everything iko rough rough leo ni aje? Ama juu barabara si soft ni nini? Sasa tuna face sun bana. West. Nifungue diro. Sioni kitu hapa. Sasa tu dump hii load bana. Shut down pia load. So tunaenda kitu west hivi. Nitachungulia box haraka haraka alafu nijue kunaendaje bana. Unaona? Sijaangalia box toka morning kama vitu zina stick stick. Sasa nichungulie box haraka haraka. Kidogo tu ase. Unplug microphone karibu zote.
Tuko poa. Sasa tunarudi saa hii return trip sasa. Angalia vile kuko white. Unaona? Winter Wonderland. Sijui imetake kama 20 minutes kufika hapa ama 10 minutes, kitu kama hiyo. Video imekuwa ikirekodi kama 20 minutes. So hopefully tuko poa. Hapa kuna stop sign. Clear, tuende. So sasa hivi narudi kama naenda kama west kidogo, so barabara itakuwa clear sana, lakini taona pia hii ndio baya ya siku ya winter. Hizo kwa maybe ya 40 minutes run hivi, chapa trip kadhaa. Taa ina skid kidogo, so taa ina skid, traction control. Anyway, ndio hivyo basi sasa. So mazee, kume snow from last week, tumekuwa na nini tu back to back snow, haijatulia kabisa. Ndio sana try my best at least nikuwe na chapa chapa ma hours kadhaa winter. Kupoa home ni poa, lakini naona kama ni kubabysit tu mtoi 2 year old na atulii bana, ako kila mahali. Oh man. So kama umemiss video ya trucking ndio hii moja basi. Sijui tuta work for how long. Hii job is kwa labda ni ya leo na kesho hivi tu. 2 days. But leo ni cold, kesho itakuwa a little bit warmer. So it's a good thing. So vile nilisema nimekuwa nikichukua man cave talk alafu naziclip. Labda nadu hivyo pia na kwa YouTube. Hizi ma sessions za 1 hour, 2 hours ni hard kila msee kuwatch. So nikitrim iko maybe kama 8 minutes hivi, alafu iko na title, inaweza kuwa poa hivyo. Ndio sasa shikanisha hizi vitu ziko poa. Kibidi ni review video na review video ingine. Juu kama sana swali na hiyo kitu nishaibonga na hiyo story before, hakuna haja kuirudia rudia kila saa. Unaona hivyo? Na maji yangu ni ice yote. Hebu tuone isha melt kiasi. Na melt kiasi. Everything ni ice. Iced up. Mambo ya green card sijui kunaendaje bana, juu hii administration I prioritize story ya green card. So what do you do? Wako na ubaguzi sana. Sisi tutangojea kama kila mtu anangojea tu. Sasa ni Peter bana. Eh? Na haraka anaenda wapi? Chevy Impala. Unasikia Chevy Impala ndio gari, hebu itongaje Impala, alafu Impala ndio kama mid size. Msa anarudi, nilikuwa mbele yake mse, nilikuwa nyuma yake. So ameniwacha ni aje? Ana catch up already.
Nasema hivyo, so naweza kuchukua ma man cave talks za before, alafu nizitry kuzitrim zikuwe maybe short, ile kitu za consume hivi, alafu it makes sense. Short videos kama tuseme 8 minutes, 10 minutes hivi. I think itakuwa poa hivyo for to the near channel. Alafu hizi za truck driving itakuwa kama kawaida. Juu wasauliza maswali sema saa, how do I give you ile context ya hii nini poa kabisa ndio hii. Labda ndaanza hii weekend nianze kupost ma short versions za man cave. Ile nasikiza alafu naikata ile ile specifically iko tu na point poa. You think is improve my views. Story kaa hiyo. Shida ni time. But more gonna record everything nishaibonga, nimemiss very few by the way. Maybe kama kulikuwa na audio nilisahau kufinya audio, but most of the videos mu make mu record. So kama kuna man cave moja muitanga biography ile nikianza channel nilisema what things do I need to talk about, nikaanza na kujiintroduce, alafu a little bit of my background story, video kadhaa kile mudu ilikuwa tu ile about ile ilikuwa itonga mse wa Isich channel kaita maisha ya States. Nikaona ah, hii maisha ya States it makes sense, kisikiza tu maisha States. So mpaka leo kwenda mbele kitu yote inahusu do na social media. Sasa akiniomba do itakuwa hard juu so sijui siwezi gaiana do anymore, inanikatisia kwa flow yangu ya kila kitu. I'm already spending money doing the videos, so sasa akiniomba do nashindwa nampatiaje, na mimi na shughuli zangu. Wale nimeahidi hao labda ni story nyingine different kama ya passport hivi, hiyo ina coming na views. Oh. Buffalo, Wright County Government Campus. Kuna roundabout inakuja hapa hivi soon. Christmas tree lot. Oh, nasikii bado. Sijakunywa maji. Hii maji ita spill nikifungua. Naona? I knew it. The difference ya liquid na maji ni ile when it's cold water expands. Ah, there you go. Ooh. Imefreeze kiasi. Tena switch laini hapa kuna truck. Can you slow down kidogo? Hapa ni Buffalo by the way. Hapa ni Buffalo. Hii town inaitwa Buffalo. Mtu ana rental truck riders. Oh. Ah, mazee siko fiti bado. Hebu nione kuna ice. Eh, kuna ice bado. Hii maji na ice. Hii ingine kuna ice zote.
Minneapolis. Annandale. What's up business ya kuremove snow amefurahi ni aje? Wana snow back to back. Ime snow 4 days in a row, by the way, from last week. 4 days. Back to back to back to back to back. So kuna accumulation kibao. Ilifaa kuwa mvua, lakini hiyo ile kama kuna dalili ya mvua, alafu temperature ziko below zero, itakuwa tu snow. Hiyo moisture hiyo. Natana kwa snow. Ah, ni call namba hata sijui. Hiyo namba sijui. Mazee ma scam calls zimezidi siku hizi. Angalia. Hata sijui namba fulani. Hii ndio namba iko public. Pigia simu na watu hata hujui ni nani. Iko sleep hivi bana. Ah. Ama nikate hit kidogo. Mrudi back to Buffalo. Wapi building ya Freemasons? One of this hapa downtown. Ni Freemasons. Ni gani hiyo? Oh, ni hii hapa hivi. No strings attached. Ndio hii. Freemasons. Ndio nini fanya ni gari sana back up alitangulia sana. Green light. So ndio hii Lake Buffalo tena, hii view, angalia. Hii ni ya return trip. Ndio hiyo lake basi. Lake Buffalo. Ama ni Buffalo Lake. We get wrong all the time. Buffalo Lake. Ni kubwa. Buffalo Lake. Sturgis, Sturgis, Sturgis. Funny. Sturgis, Sturgis. S T U. About the community, a whole trip. Hata si half an hour, si 40 minutes, si mbaya hiyo. Yeah. Usingizi bana. Usingizi imetoka wapi bana? Akia nani? I thought I was doing well. Sijazoea kazi ngumu. Ni kulala tu. So bana niko mtaani mshinda kulala kabisa, sijui kwa nini. Ndio one of the most weird strange things. Niko mtaani nashinda kulala. Ama niko hot sana. Sasa naingia hapa hivi, hii ndio street yetu. Bradshaw Avenue.
Circle Hopkins Lane. Ndio hii housing development. Naishia pale kwa zile miti. Hii ni kaa phase ya mwisho hii. Sijui kama ni ma apartments wana build ama tukaa hiyo. Hizi mahao zimeisha already. Ni kama ni mahao pia wame section section. So hiyo mchanga extra hiyo ndio tunachukua hiyo yote. The whole day leo. Na nina usingizi already na ni mchana bado mapema. Kia nani? Tavumilia tu. Funguliwa kidogo nione mali yuko. Cracks. Sawa, mzigo ingine. Wase basi ndio hivyo basi, tulianzia vida hapa hivi tunamalizia hapa. Ilikuwa round trip hiyo. Unaona? So tunaonana baadaye basi kwa video ingine. Hii ni tour tu ile sababu ni make video moja juu niko hapa hivi job. So tutaendelea baadaye. Wazi wazi. Peace. See you in the next one.
Ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara. Wa.